For staying with KTN Prime. Now, an early morning invasion by four elephants at residential areas at Kwa J shopping center along the Nyeri‑Nanyuki highway set the stage for a running spree between locals and the elephants that lasted several hours. For about an hour, transport was paralyzed with the residents desperately trying to scare the elephants back to the forest. The elephants then trampled on crop fields, leaving a trail of destruction. Ibrahim Karanja reports.
By the time we got to Kwa J shopping center, only one rogue elephant was still causing mayhem, tucked deeply in the thickets in one of the homestead. Yet the destruction it had caused in the company of the other three that had been driven away was still evident. Fatigued but alert, KWS Rangers had a difficult time to contain the elephant, believed to have sneaked out of Mount Kenya forest, while at the same time keeping at bay a crowd that kept surging every few minutes, a crowd that had by now gotten irritated by the uninvited guests. After all, they had rudely been shaken out of their sleep at dawn.
Mimi niliamshwa na ndovu nikakimbia juu kuna watoto wanapelekaga maziwa mahali. Sasa nikaona watoto wako nje na nasikia ni ndovu wanne. Sasa hata mimi nikatoka na kibuyu kama iko na maziwa nikamue.
Richard Miner was among the few who had the four elephants set foot at his compound, still shaken at the thought of what damage or harm he would have faced had he not heard the commotion few meters away. He narrates of his harrowing hour-long ordeal of trying to keep the animals away.
Nikamuuliza nini, akaniambia ni ndovu. Nami nikaangalia chini ya miti vile mmeona, nikaangalia chini ya miti nika confirm kweli ndio hiyo. Sasa hatua ni kuzuilia isije ikaharibu kwangu au kuingia kwa sababu vile mnaona ni mji yangu imezingirwa na miti, kwa hivyo ni kama forest. Ndio nikachukua mabati nikaanza kupiga, nikaita watoto wale walikuwa kwa boma, tukafanya kusaidiana namna hiyo.
Transport along the Nyeri‑Nanyuki highway was temporarily paralyzed by the ensuing melee until the arrival of the rangers, who successfully drove away three of the elephants, with the remaining one hiding in a residential home. And after attempts to contain it proved futile, the rangers decided to stand on guard, waiting for the fall of darkness before making another attempt so as to avoid further destruction. But that decision did not please the locals.
Atoe hiyo kitu saa hii mchana. Hiyo ndio narudia tena. Usiku mkipatana naye, sisi ni watu tunafanyanga makazi, unamaliza usiku. Ukipatana na huyo mnyama usiku, kwanza venye amebaki akiwa peke yake na ndume, ataua.
Hatujui vile tutaingia kwa nyumba, kwa sababu hata mabibi wametoka kwa nyumba mpaka watoto sasa wako na huku kwa barabara. Sasa tunataka sasa sisi tusaidiwe vile inaweza toka huku, kwa sababu inaweza haribu vitu.
Serikali iingilie, ikuje kaa itakuja kusaidia, ikuje itusaidie hizi ndovu zitoke saa hii.
Ibrahim Karanja.